Wanatumia, wanaotumia bangi, wanaotumia sigara, wanaotumia nguruwe, hao wote watastakiwa kama wauaji walioua familia zao, walioua watoto wao kwa sababu ya kuwapea sumu watu wa kujiua. Watu wa kujiua. Ukiangalia
Watoto ni wajukuu wangu. 7-year-old Mbogo and his 6-year-old sister Wanjiku have been living with their grandmother after their alcoholic mother abandoned them 7 years ago. Their grandmother is, however, often away from home. She has to tend for 5 other children left in her care. So their unusual foster mother has been taking care of them since they were abandoned by their biological mother.
2 years ago niliwapata hawa watoto wakinyonya dogi, na ilikuwa nikaa ni msaada kwa sababu hata ikizaa huyo kijana yao anashika hivi dogi dogo anauza. Huwa tunashangaa sababu ukiona hiyo dogi mahali iko lazima hao watoto wako hapo.
Meet Oscar, the adopted mother of these 2 children.
watoto hawa wamelelewa na dogi. Mama yao aliwazaa na kwenda kunywa chang'aa. Hii dogi ndio imenyonyesha hawa watoto mpaka wakawa wakubwa. Wamenyonya dogi. Wakati matendo yako uliyoyatenda ndio yatakayo kusimamishia mbele za Mungu. Sasa kwa sababu ya jamii kuwa na matendo mabaya, unaona watoto sasa wameharibika. Badala watoto kama hawa wafundishwe namna watakavyoweza kuingia ndani ya ibada, wamtukuze Mungu, wawe na tabia mzuri, hawa watoto wataka kuniambia kizazi chao cha kesho kitakuwaje?
Nafasi kuendelea na sababu ya kuamini unatakiwa uishi.
Wewe niambie, kizazi hicho kitakuwa kizazi cha namna gani? Maisha tunayoenda, matendo uliyoyatenda yatasimama mbele za Mungu. Mtu
And this is her older brother.
ambaye alienda akapata watu kama hawa walio na njaa. Yesu anasema nilikuwa na njaa ukaja ukaniona, nilikuwa jela ukaja ukaniona.
Their behinds were creased with deep lines, shrinking bodies. Their legs were tiny bones covered in
Watu, matendo ya watu ndiyo itakaye wapeleka mbele za Mungu.
It was clear that starvation had pushed this helpless kid to the verge of death.
Ulienda kuona watoto kama hawa wanajaa, ukawapea chakula, na inakuwa ni ishara inayosema tunaishi katika siku za mwisho, siku ambazo ni za kufunga historia ya dunia hii.
This little boy years
Watoto wamekuwa jaa mpaka sasa hawawezi wakasimama kwa miguu yao, na wewe unakula mpaka unatupa zingine. Wewe unakula mpaka zingine unatupa.
Severe malnutrition leads to death. It stunts growth and forces the body to turn on itself for food. Sam is under 3 feet tall and weighs under 20 pounds.
Matendo yako uliyoyatenda yatasimama mbele za Mungu.
Sam and sister were also polio.
Wewe uko na mikakati gani unapoishi duniani kama mtumishi wa Mungu?
Imagine why they were all lanky
Una matendo gani ambayo unayafanya? Ni kazi ya Mungu una support iende mbele? Ni watoto kama hao unapelekea chakula? Ni watoto kama hao unapelekea mavazi?
absorbed thoughts, figure out what we should do.
Ama wewe kazi yako ni kukaa, kuamka tu na kwenda kulala?
A little girl emerged from the bush.
Kazi yako tu ni kuamka tu na kulala na kwenda kuamka kulala, wakati watu kama hawa wanagojea msaada wako.
The little boy was actually 8 point.
Na unapofanya kazi hii ya Mungu,
Imagine. Sam, his older sister, was a small 8-year-old.
wewe unaandikiwa kwenye mahakama, kwenye vitabu za mbinguni.
She had walked miles to fetch water in order to bathe her brother and sister.
Matendo yako ndiyo yatakaye kuwakilisha mbele za Mungu. Matendo yako ndiyo yatakaye kuwakilisha mbele za Mungu. Kwa hivyo wakati wa hukumu ya Mungu inapoendelea, ndugu zangu, kuna vitabu na vitabu hizo mpaka wa leo ziko mbinguni zinagoja. Kwa hivyo kitu ambacho Kusema ni ya kwamba kwenye mahakama ya mbinguni kila tendo jema limeandikwa, kila tendo jema limeandikwa. Katika kitabu cha Zaburi ya 56 mstari wa 8, umesahau kutakataka toa kwangu. Daudi anauliza, umesahau kutakataka kwangu? Uyatia machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Matendo yako na matendo yako yote yameandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Na katika Zaburi 139 inasema, Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Hata vile unawaza, Mungu anajua mawazo yako yanawaza lini. Kwa hiyo katika vitabuni vya Mungu wameandika mpaka ulipokuwa unawaza. Ndio katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza kinasema, basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo. Yale watu walikuwa wanawaza yatawekwa hadharani. Wewe kijana, chungeni msigogo na hiyo kitu hapo. Wewe kijana, ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia zako za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Wewe kijana, enda uchi. Wewe kijana, kunywa bangi. Wewe kijana, fanya zote unazotaka, lakini ujue Mungu atakuleta hukumuni. Matendo yako yote uliyoyatenda yatakuleta hukumuni. Chunga sana kile unaongea, maana kile unachoongea, Biblia inasema katika Mathayo 12:36, basi nawaambia kila neno la siri lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa hivyo hata mdomo, kile ambacho umeongea kikiwa kizuri, kikiwa kibaya, chunga sana, maana kinaandikwa katika vitabu mbinguni. Umeandikwaje vitabuni kiasi gani? Umeandikwaje katika vitabu za mbinguni? Ndugu yangu na dada yangu unayenisikiliza, Biblia inasema semeni nanyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Amri za Mungu zitaletwa mbele yako na utahukumiwa na ile uliyokataa, ile uliyovunja ndiyo itakaye kufanya kuwa muasi. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Tunastahili hukumu ya kifo, tunastahili hukumu ya kifo kwa sababu ya matendo yetu mabaya, kwa sababu ya mazungumzo yetu mabaya, maneno yetu mabaya. Lakini habari njema ni tunaye hakimu, tunaye hakimu anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mna mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Walipoyasikia haya, kama vile umesikia, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Kwa hivyo pia na mimi ninakwambia hivyo hivyo kama alivyosema Petro ya kwamba lazima uweze kutubu na uweze kuvalishwa haki ya Kristo. Ufalme wa milele Ni wa watakatifu, jiunge leo. Watu wangapi ambao wanasema ya kwamba ninaomba Mungu ya kwamba wakati anaporudisha ufalme wake niweze kuwa nimekamilika na nimevalishwa haki ya Kristo kwa kumwamini? Mkono juu tuweze kuomba. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya mkutano wa Molo. Mkutano wa Molo uliuandaa ukiwa na kusudi ya kuokoa mioyo ya wengi ambao walikuwa wanakuhitaji. Wameinua mikono juu, ishara tosha, wamekubali ujumbe. Wanaomba Bwana uwajalie kama ulivyowaokoa wale ambao walihubiriwa na mitume. Bwana, tunaomba pia na wao uweze kuwaokoa. Waliweza kujitoa jana kwa ajili ya ubatizo wa maji mengi na vile vile kujiunga ndani ya kundi lako. Tunaomba uendelee kuwasaidia, endelea kuwapa nguvu, endelea kuwaongezea imani ili waweze kusimama wakati wa misukasuko inayokuja hivi karibuni. Tunaomba kwa ajili ya kanisa lako, kusanyiko lako la waumini wanaoamini ukweli na kukaa kama ulivyo dunia mzima. Tunaomba utubariki pamoja na wao, utulinde pamoja na wao, na utakapokuja Bwana tukue pamoja kwa kukulaki mawinguni. Bariki familia zao, bariki mashamba yao, bariki kazi ya mikono yao, bariki watoto wao wanaporudi na wanapoingia, mibaraka yako iandamane pamoja na wao. Shetani pamoja na jamaa zake za kuwafuruga na kuwarudisha nyuma, tunakemea tukisema ishindwe katika jina la Yesu. Tubariki, tulinde, tusamehe dhambi na makosa, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Wale wanahitaji DVD, niko na DVD hapa, msitake zirudi ama ziende mahali ingine. Hizi DVD ziko na ujumbe wa ndani sana, na ni ziko volume 11, lakini volume ambazo nimekuja nazo hapa ni volume 4. Kila volume iko na masomo 7 yenye nimeyazungumzia mambo mazito ambaye ni ya ndani sana. Chukua DVD yako, ni shilingi 150. Niko na kitabu ambacho nimekiandika, nimezungumzia habari zito na mada zote ambazo watu hawajaelewa. Kitabu hicho ninakiuza shilingi 1500 kila kitabu. Kama unahitaji kuja nunua, pesa hazinunui uzima, lakini kitabu kama hicho kitakusaidia katika safari ya mbinguni. CD kama hizo zitakusaidia katika kwenda mbinguni. Mungu awabariki na good night.